Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa ni Jumatano nzuri kabisa ya Juni 11, nikukaribisha katika kipindi kizuri kabisa cha Meza ya Kimichezo. Sipo peke yangu, nipo na mchambuzi hodari kweli kweli, mmoja kati ya wachambuzi bora kabisa, Joseph Lwanda. Mambo vipi?
Niko fresh, sijui.
Mambo yanaenda kabisa.
Namshukuru Mungu bwana, sijui.
Naona asubuhi nzuri kabisa, shati safi safi sana.
Kwa kweli. True, true.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, kama nilivyokuambia kipindi hewani ni Meza ya Kimichezo. Kubwa zaidi ambayo tunakwenda kuzungumzia siku ya leo ni kuhusiana na sakata ambalo linaendelea likihusisha klabu ya Young Africans, bodi ya ligi, TFF na klabu ya Simba. Sakata limepamba moto kweli kweli, Joseph.
Yeah.
Tumeona mapema siku ya jana klabu ya Simba mapema kabisa walituma barua kwa umma, yani public statement, ikisema kwamba wakiwasii ama wakiwaambia wanachama wao na mashabiki wao kwamba mchezo nambari 184 upo pale pale na mashabiki waendelee kununua tiketi, huku wale ambao walinunua tiketi za mchezo wa Machi 8 watazitumia tiketi hizo katika mchezo wa Juni 15. Nini ambacho kinaendelea hapo? Simba wapo sahihi kusema hivyo?
Of course wapo sahihi. Wapo sahihi kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki NBC Premier League, maana yake ligi ya Tanzania.
Ndio.
Na kama ulifuatilia vizuri juzi Almas Kasongo baada ya kile kikao tuna na viongozi wa Yanga alizungumza kwamba bwana, pamoja na yote ambayo tumediscuss na Yanga, wakatae wakubali, lakini mechi ya tarehe 15 Juni ipo pale pale pale.
Ndio. Ipo pale pale.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Simba wamechukua kauli ya bodi ya ligi, maana wao ndo wanaongoza ligi ya Tanzania.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine unaweza ukasema kama hawapo sawa.
Ndio.
Na kwa nini nasema hawapo sawa? Kwa sababu huu mchezo ukiuangalia vizuri, timu mwenyeji ni Yanga, na Yanga ndo inabidi afanye promo zote hizo kwa sababu yeye ndo mwenyeji.
Ndio. Kwa maana ya kutangaza viingilio. Ndio.
Yaani Simba akutakiwa atoke kifua mbele aanze kusema bwana, hii mechi sijui ipo kama kawaida, mashabiki njoeni hivi na hivyo. Kwa hiyo ni hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa pili ukiangalia, kwa sababu Yanga yeye ndio mwenyeji wa hii mechi.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine, ujue hapa kama kuna vitu vinavutana, yani kama sumaku, ncha ya kusini na ncha ya kusini, maana yake hizo haziwezi hata siku moja zikakaribiana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yanga na bodi ya ligi, nimetoa mfano wa sumaku ili tuelewe kirahisi.
Ndio.
Wote ni miamba, wote ni miamba na wote ni kama sasa hivi kila mmoja anatoa siri za mwenzake, vitu ambavyo walivifanya na ambavyo walivifanya vibaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa Simba kuja na hiyo kauli sidhani kama ina afya kwa sana sana kwa mashabiki wao.
Ndio.
Ujue mashabiki mara nyingi wanafuata msemo wa timu, sana sana Ahmed Ally akiongea, msemaji wa timu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama ataongea hivyo, maana yake atawavuta watu kutoka Kigoma.
Ndio.
Kama mtu mwingine labda yupo state, namaanisha USA, anaweza naye akaja, kwa sababu hiyo ni mechi kubwa ujue.
Yeah. Yeah.
Sasa mtu anakuja afu inatokea kama ile mechi ya mechi 8 inakuwa kidogo changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hivyo vipengele vitatu ni vitu ambavyo vya kuviangalia sana sana kwa Simba.
Ndio.
Sio unawaita mashabiki waje kunini, lakini mwisho wa siku mechi haitokuja kuchezeka, kwa sababu ukiangalia leo ni tarehe ngapi? 11 leo.
Ndio, ndio.
Maana yake bado siku 4, tumebakiwa na siku 4 tu mechi ichezwe.
Siku 4. Ndio.
Lakini haieleweki mpaka sasa hivi kuna sakata la majibizano kati ya Yanga na bodi ya ligi.
Kwa hiyo si sahihi kwa viongozi wa Simba kuambia mashabiki waendelee kununua tiketi.
Mimi nafikiri kwa upande wangu naona sio sahihi, kwa sababu bado yani ile mchakato bado hujakamilika.
Ndio. Okay. Katika barua ile ile ambayo Simba waliitoa siku ya jana, kuna mahali wanaeleza kwamba wanaiomba bodi ya ligi na TFF watoe ripoti ya uchunguzi nini ambacho kilikwamisha jioni ya tarehe 7, Machi 7, nini ambacho kilikwamisha wao wasifanye mazoezi, lakini pia nini ambacho kilikwamisha ile mechi isichezeke. Simba wapo sahihi kwenye hilo?
Wapo sahihi ila wamechelewa.
Wamechelewa.
Kwa sababu kwa nini nasema wamechelewa? Ujue tangu mwanzo Simba ilionekana kama kupingana na bodi ya ligi.
Ndio.
Siku ile ile ya kwanza tu Machi 7, baada ya kuona kwamba kuna kama mtafaruku ambao ulitokea, Kiasi kwamba wachezaji wa Simba hawakuruhusiwa kwenda kuingia uwanjani kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Ndio.
Unaona kabisa walikuja na barua wao kama Simba kwamba bwana, sisi kwa sababu tumenyimwa au tumekatazwa kucheza mazoezi siku ya leo, kesho tutaingia uwanjani.
Yeah. Ndio.
Sasa ilibidi wakomae na huo mchakato. Ilibidi wakomae na huo mchakato. Lakini mwisho wa siku wao wakakaa nyuma baada ya kuona wenzao upande wa pili wanadai kitu kingine. Kwa hiyo nafikiri tangu mwanzo wao wangekaza, wangekuja mpaka hii tarehe 15 nao wangeikazia kidogo, wangekuwa wanaungana na Yanga.
Ndio. Ndio.
Unajua sasa hivi inaonekana kama Yanga wameachwa yatima.
Ndio.
Unajua hamna hata mmoja ambaye kwenye hizi miongoni mwa timu 16 ambazo zinashiriki NBC Premier League ambaye anaungana na Yanga. Hamna hata mmoja ambaye anaungana. Nimeona hata kuna baadhi ya wengine wasemaji wa timu kama Tabora, Kisina Mwagala, naona naye anasema kwamba bodi ya ligi wapo sahihi. Lakini mwisho wa siku ukiangalia huu mchakato unavyoenda, Yanga wanataka kama vitu viende sahihi, yani vitu viende vizuri.
Ndio. Ndio.
Tusikurupushwe wala tusiwe tunapewa tu bwana oda fanya kitu fulani ukafanya.
Ndio.
Sasa Simba wangeungana na Yanga tangu mwanzo wa huu mchakato unapoanza, tangu siku ya kwanza ambao wanakatazwa, maana yake wangekuwa na nguvu kubwa sana kuhusu bodi ya ligi na TFF kama wanavyozungumza Yanga na madai yao wanavyosema.
Ndio. Ndio.
Kwa mchakato nafikiri Simba wamechelewa kutoa kauli yao, kutoa kauli.
Ndio. Simba wamechelewa kutoa hiyo kauli ya kwamba wanahitaji ripoti ya siku ya Machi 7, jioni ya Machi 7, kwa nini kufanya mazoezi.
Yeah.
Walichelewa.
Wamechelewa.
Okay, siku ya jana pia kulikuwa kuna majibizano kati ya TFF na klabu ya Young Africans. Tumeona TFF walitoa barua nayo public statement kwamba wakijibu kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, juzi aliitisha presi na akatoa vitu ambavyo watu wengi hawakuvijua. Akasema kwamba klabu hiyo haijalipwa pesa fedha za ubingwa wa kombe la CRDB la msimu uliopita. Tumeona jana TFF wameweza kuwajibu Yanga, ama wanaweza kusema mjibu afisa habari wa klabu ya Yanga kwamba wao TFF ndio wanaidai Yanga, sio Yanga wanaidai TFF. Nini ambacho kimetokea hapa?
Kwa jinsi nilivyoona barua ile ya, yani tangazo kwa umma lile la Yanga pamoja na taarifa ya umma ya Yanga pamoja na TFF.
Ndio.
Mimi nafikiri kama nilivyosema mwanzo, haya majibizano kwanza hayana tija kwenye mpira wetu na hayana faida yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia niwazungumzie Yanga. Yanga hiyo ni klabu kubwa.
Ndio.
Ukizungumzia klabu kubwa Tanzania, huwezi ukasita kuitaja Yanga kwa ukubwa wake, manake ilivyozaliwa, nafikiri ni miongoni mwa timu kongwe Tanzania, lakini hata Afrika.
Ndio. Ndio.
Ukizungumzia Yanga watu wanakuelewa. Lakini kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, Yanga wao kama timu kubwa ilibidi wangekuwa na uweledi sana sana kwenye kutoa hizi taarifa.
Ndio.
Kama unasema misimu mitatu hujagewa zawadi au hujagewa fedha ambayo inabidi ilistahili ugewe na hukusema chochote, maanake kulikuwa kama kuna maelewano kati yako wewe na huyo TFF.
Ndio. TFF.
Yaani lazima iwe hivyo, kwa sababu haiwezi kama miaka mitatu yote imepita wewe unamdai mtu na usemi.
Ndio. Kwa nini uje kusema leo?
Sasa kwa sababu ya haya malumbano ambayo yanaendelea sasa hivi ndio wamejitokeza sasa nje, bana tunawadai hawajatupa hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kwanza weledi umekosekana kwa timu kama timu ya Yanga.
Ndio, kwa Yanga. Ya, ndio.
Lakini TFF pia wana kama maana hawajajibu, naona au wamejibu, wamesema kwamba hiyo hela yao imekatwa katika ada za vibali vya kigeni, wachezaji wa kigeni.
Wamejibu. Ada za wachezaji wa kigeni. Ndio.
Okay, sasa haya mambo ilibidi yaende kwa maandiko.
Ndio.
Ujue sehemu yoyote wanasheria nikizungumza hivyo watakuwa wanaelewa zaidi.
Ndio, ndio.
Vitu vyote vinaenda kwa maandiko, kwamba bwana mimi huyu jamaa nilikuwa namdai kiasi fulani.
Maandiko. Ndio. Ndio.
Lakini hiki kiasi hawezi kunilipa moja kwa moja, anaweza kunilipa kwa kupitia njia nyingine ambayo mimi najua huu ni mfereji wake wa hela ambao kila siku unaingia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wangeandikishiana, bwana, sasa hiyo hela yako ambayo unatudai kupitia kombe la CRDB Cup, sisi tutakuwa tunakukata kupitia vibali vya wachezaji wako wa kigeni.
Ndio. Ndio.
Sasa nafikiri kama ingekuwa hivyo basi tungeoneshwa, TFF wangetuletea hata kama risiti au kitu chochote ambacho kilionyesha kwamba kuna makubaliano kati yao na Young African.
Ndio.
Lakini hamna, ndio maana unaona TFF wamekaa Wamekaa kimya.
Ndio.
Kwa hiyo hizi mambo yani tunaenda kiolela kwa sababu mpira wetu tu tunaenda yani tunaendeshwa tu hivyo, tushazoea, tunaenda kwa mazoea, naweza nikasema hivyo, lakini sio kitu ambacho kinastahili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Katika ile press tuliona Ally Kamwe pia alisema kwamba iwapo wasipolipwa pesa zao hawatokuwa tayari kucheza mchezo wa fainali ya kombe la CRDB dhidi ya Singida nadhani kule visiwani Zanzibar.
Yeah.
Yanga wapo sahihi kwenye hilo?
Sisi kama wadau wa mpira, mimi nafikiri hawako sahihi.
Hawako sahihi kabisa.
Hawako sahihi kwa sababu mpira inabidi uchezwe.
Ndio.
Yaani sisi kama wadau wa mpira tuna enjoy mpira wenyewe.
Ndio.
Hatu enjoy maneno ya mpira au hatu enjoy siasa za mpira.
Ndio, ndio.
Tuna enjoy mpira uchezwe, ya.
Wenyewe.
Na ndio maana FIFA wana sheria zao.
Ndio.
Wana sheria zao 17 ambazo zinatuguide sisi wadau, timu za mpira, wawekezaji, kila mtu anagaidiwa na hizo sheria 17 za mpira.
Ndio.
Sasa endapo usipocheza maana yake auto nini? Tunasema kwa sababu katika sheria za FIFA 17, sheria ya kwanza uwanja, sheria ya pili mpira.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo kama mpira hautochezwa, maana yake sasa ni nini zumuni la CRDB Cup?
Ndio.
Ni nini zumuni la NBC?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hivyo kwamba mpira lazima uchezwe.
Ndio.
Lakini pia tutakuwa tunawarostisha wadhamini.
Ndio.
Ujue wadhamini kuwapata sio rahisi, eh?
Sio rahisi.
Watu wanaona tu sasa hivi hapa, lakini ukirudi nyuma miaka kadhaa iliyopita kumpata mdhamini ilikuwa changamoto.
Ndio.
Tena kuweka hela kwenye kombe la FA ambalo unaweza ukasema kwamba kwa sasa hivi ndio huyo kombe la FA mshindi anaenda shirikisho, lakini zamani ilikuwa hamna haya mambo.
Ndio. Ndio. Kweli.
Na ili mpira yani ili tu enjoy. Unaona hata FIFA sasa hivi wamekuja na ili kombe la vilabu ili mpira uchezwe, yani ndio dhumuni la haya mashirika ya mashirikisho ya mpira.
Duniani. Kweli. Ndio.
Kwa hiyo mdhamini anapotoa hela yake alafu wewe utocheza, manake kwanza yule amepata hasara, kwa sababu huwezi amini hiyo mechi ya Singida Black Stars na Yanga, vio watakuwa wangapi?
Ndio.
Watakuwa wanaiangalia kupitia TV, ambao Azam wameweka hela, si ndio?
Ndio. Ndio.
CRDB wenyewe, yani hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza kaja akadhuru mpira wetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga wapo sahihi na mpira uchezwe.
Ndio.
Ndio kitu ambacho mimi
Yanga wameonekana kugoma kwa vitu vingi. Tumeona wamegomea mechi ya namba 184 dhidi ya Simba, lakini pia wanaonekana kugomea mechi ya fainali ya kombe la CRDB.
yeah.
Shughuli ipo hapo kweli kweli.
Sure.
Lakini pia katika ile presi Ally Kamwe pia akasema kwamba bodi ya ligi, viongozi wa bodi ya ligi kuanzia kwa mtendaji mkuu wake Almas Kasongo, wasipojiuzuru basi hawatokuwa tayari kumalizia mechi zilizobaki za ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na kucheza mchezo huo namba 184 dhidi ya Simba.
Yeah.
Pia nao hii walikuwa na usahihi wa kusema hivyo?
Kulingana na mfululizo wa matokeo au matendo ambayo yanaendelea kwenye huu hapa haya majibizano, unaweza ukasema kwamba Yanga sawa wametoa hilo tamko, na actually kuna kitu hapo walikiongezea, wakasema kuna mambo matatu ambayo inabidi yatekelezwe kwa uharaka, lakini kuna mambo ambayo jambo moja ambayo inabidi liende kwa mchakato.
Ndio. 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 Yeah. Ndio. Kweli.
Walizungumza lugha kama hilo, kama muda mrefu ya haya mambo matatu ndio pamoja na hilo ambayo umelizungumzia kwamba bodi ya ligi wajiuzuru.
Ambao walisema ni mchakato ni wa muda mrefu. Wajiuzuru.
Ujue hivi vitu ni kutoka kwenye nini, nafsi. Ujue mimi sasa hivi wewe upo kwenye kiti fulani, labda wewe umekuwa rais, alafu kwenye urais wako wewe unajua kwamba unasaidia familia yako na kila kitu kupitia urais wako, alafu mtu anakuja anakuambia utoke kwenye hiko kiti, unaweza usimuelewe.
Ndio. Kweli.
Ya, kwa hiyo tusiangalie tu cheo ambacho wale wamekivaa, lakini wale walipo pale kuna watu ambao wanawafeed, yani nyuma ya pazia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kama hiko. Mimi nafikiri sidhani kama utakuwa ni mchakato rahisi sasa hivi umwambie kwamba bwana Almas Kasongo ajiuzuru.
Ndio. Ndio.
Wamemzungumzia hadi katibu wa TFF Wilfred Kidao ajiuzuru.
Ndio.
Nafikiri ni jambo gumu ambalo kufanyika kwa kipindi hiki.
Ndio. Asante sana Joseph. Tumalizie, kuna mechi za kimataifa ambazo zilipigwa. Nafikiri ni mechi za kufuzu kombe la dunia, World Cup Qualifier. Usiku wa jana tumeona michezo kadhaa ya kufuzu kombe la dunia ilipigwa. Tumeona Argentina Argentina walitoka sare ya goli 1-1.
Suluhu, yeah.
Lakini pia naona hapa Brazil walishinda goli 1-0, ushindi mwembamba.
Brazil walishinda na Paraguay.
Uruguay pia nao walishinda kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Venezuela. Peru. Michuano hii unaizungumziaje Joseph?
Kwa kweli hizi mechi za kufuzu sio Amerika tu, hata huku Ulaya naona kidogo zimechanja kidogo zina nini, zinaleta ile sifa ya mpira, yani kwa mtu ambaye umdhanii anashinda, sababu wa Brazil si tuko tushakatia tamaa wadau wa mpira wengi, na of course alikuwa anacheza na timu Paraguay ambayo haina jina kubwa, lakini ina wachezaji wakubwa, lakini mwisho wa siku wanashinda.
Ndio. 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 Kweli. Ndio.
Nafikiri michezo mizuri na Brazil katika mechi tatu za nyuma alikuwa hayupo katika sehemu nzuri, kwa sababu Amerika kama tunavyofahamu kombe la dunia wanapelekaga timu tano.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa na Brazil katika zile tano bora hakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ushindi huu maana yake unaweza ukamrudisha kwenye ramani akakaa sehemu nzuri.
Ndio. Ndio. Tumalizie pia tunaona timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars siku ya leo wanashuka dimbani dhidi ya Eswatini. Unauzungumzaje mchezo wa leo? Tanzania wako hapo ugenini kule dhidi ya Eswatini.
Tanzania kwanza niseme kwamba hawa jamaa Eswatini hatuna historia nao nzuri.
Yeah.
Tumecheza nao nafikiri kama takriban mechi mbili kwenye kufuzu AFCON ambayo ilichezeka Egypt nafikiri mwaka 2019, na tulitoa nao suluhu hapa, nafikiri tukatoa nao suluhu tena kule kwao Eswatini.
Ndio.
Eswatini tunasema Eswatini lakini nchi zamani ilikuwa inaitwa Swaziland.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri mechi ya leo ni mechi ambayo ya kuonyeshana ubabe kwamba tumetoa suluhu mara nyingi, leo basi naonyesha ubabe.
Ndio.
Na of course hili kombe la COSAFA ni kombe kubwa. Sisi tumeenda kama waalikwa wa Tanzania, lakini tukifanya vizuri inaweza kuvuta katika renki za FIFA tukapanda.
Okay, asante sana Joseph. Na mtazamaji wa Manara TV, tumefika tamati ya kipindi cha Meza ya Kimichezo. Ulikuwa nami Sauti ya Boli Bugatti na Joseph.
Joseph.